Anaweza hata Fountain Gate wangeamka wangecheza mpira mzuri, ila wamedhoofishwa ile penalti ambayo sio halali penalti.
Mtazamaji, nipo na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba hapa katika uwanja wa KMC. Mchezo umemalizika, Young African akipata matokeo ya magoli 2-0. Mchezo umeuonaje katika dakika 90 hizi ambazo zimechezwa hapa baada ya break ya michuano ya kimataifa? Ukianza na majina.
Kwa jina naitwa Banda Boy, maarufu semaji la Mwenge.
Semaji?
La Mwenge.
Mchezo umeutazama vipi dakika 90 hizi? Yanga dhidi ya Fountain Gate.
Mpira kwa mzuri. Timu zote zimecheza vizuri za mpira mzuri tu. Ila issue ni kwa marefa wetu. Marefa wetu hizi timu ndogo wanazidhoofisha sana. Kama lile goli la penalty sio penalty, ile ilikuwa sio penalty kabisa. Goli la Pacome la pili ni offside clear. Lakini marefa wetu wanapeka kati, hizi timu ndogo wanakuwa wanazionea sana. Pale kuna watu wanawekeza.
Bila makosa ya maamuzi, mechi hii ipaswa kuwa sare.
Mechi ilikuwa sare kabisa. Anaweza hata Fountain Gate wangeamka wangecheza mpira mzuri, ila wamedhoofishwa ile penalty ambayo sio halali penalty. Hata ukiangalia wachezaji wa Yanga wenyewe hawakunyanyua mikono juu kumzonga refa. Hiyo anashangaa tu refa anaweka kati. Kwa hiyo tufike kutubadilike, hizi timu mbili hizi hapa tuweze kuzibeba. Yaani mpira uchezeke mpira wa haki.
Kwa mantiki hiyo, mwenye makosa ambayo umetazama ni mwamuzi, si wachezaji wa Dar es Salaam Young African katika bao la kwanza ambalo penalty imefunga Prince Dube.
So ama mimi wachezaji wa Yanga si walaumu, maana wakionyesha ishara yote kulilia penalty ile. Maana refa kaeka kati. Wenyewe wachezaji wa Yanga walishangaa kwa mpira kati ndio goli ile mpata hao Yanga ni African.
Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Yanga haichezi vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara, pamoja wanapata matokeo. Kocha Pedro amefanya vizuri katika michezo miwili ya kimataifa akiweza kushinda moja na kutoka sare mmoja. Umeona kuna kitu ambacho kinabadilika ndani ya Yanga?
Hiyo ni mara nyingi tu timu nyingi zinakuwa hivyo, yani inakuwa morali inakuwa inapungua. Umeona timu kubwa, mechi kubwa, morali inakuwa ipo juu. Inapofika katika timu kama hizi ndogo, watu wanakuwa kama wanadharau mechi, sijaelewa wachezaji. Kwa hiyo morali inakuwa inapungua chini. Hata Yanga ilivyoanza mpira, yani kama wamechoka. Lakini kwenye timu kukutana mashindano makubwa, huo morali inakuwa ni kubwa, inakuwa ni morali kubwa. Lakini kukutana na timu za ligi kuu, maana kama tempa inakuwa wachezaji inashuka.
Duke Abuya ameondoka man of the match. Alikuwa anastahili?
Style kwa style. Maana amecheza mpira, ametawala uwanja, amezunguka, ndio amesababisha ile pasi ya goli ya pili. Alistahili kuwa man of the match.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.